Bismillahi isimu kwalo jina lako Bwana Mwenyezi Mungu adhimu mtukufu Subhana, ambaye si mazulumu mrehemevu mpana.
Tukio la pili, tukio katika mahubiri, na wakati huo niko na mwalimu Ramadhani Ngalamingi ambaye kwa sasa iko Nachingwea. Tulikuwa katika mahubiri yetu maili 10 kutoka hapa mjini, inaitwa Kichonda, na tulifanya mahubiri yetu kule. Wakati tunarudi tukakutana na wanyama wakali kwa maana ya simba. Simba walikuwa jumla takribani 4. Wao walikuwa wanatembea barabarani na sisi tuko barabarani. Kwa bahati nzuri, yani wao waliwahi kutuona sisi kabla sisi hatujawaona. Basi wale mama na watoto wake wawili wakakaa pembeni, alafu baba yule, yani baba simba wa kiume yule baba mwenyewe akakaa karibu na barabara anatuvizia. Kwa bahati nzuri sisi tumefika pale ghafla, tukiwa katika pikipiki, anatokea ubavuni mwetu wa mkono wa kulia. Tulivyotahamaki kumwangalia yule mnyama anaruka kutuvamia sisi, lakini kwa fadhila za Allah, kwa kweli yule alichita chini pale katika ardhi kutoka kule alivyokuwa anaruka mpaka kufika pale ilipo pikipiki yetu, na mimi nikiwa kama dereva, kama inchi 2 au 3 ya tairi yetu ya pikipiki, alikosa shabaha.
Alikosa shabaha.
Basi sisi tukapotea, tukaingia porini tena, yule akarudi. Baadaye mwalimu wangu aliweza kupanda hata juu ya mkorosho, nikamwambia teremka. Alipoteremka tukaanza tena safari. Maana tukatoka pale, ilikuwa sio mbali sana na majumba, kulikuwa na majumba mashambani. Tukakimbilia hapo, basi tukamkuta mzee mmoja, tukamwelekeza. Mwalimu wangu alitupa pale sandrozi zake pamoja na kofia. Yule bwana mzee akasema, bwana twendeni tukafuate. Kwa bahati mbaya kwa kweli ile hali tukasema hapana, sandrozi zinauzwa kwa sasa shilingi 10,000, hatuwezi tukafuata kwa sababu tumekoswa pale na mnyama huyu. Bahati yetu nzuri, yule mzee akawa mbishi kwa namna moja au nyingine. Bahati yetu nyuma tulikuwa tumempita mtu akiwa na baskeli. Alipofika eneo lile, wakaanza sasa kutoa mngulumo kwa kumtishia yule, au kwa yani mngulumo karibu simba wote pale wananguruma kama unavyoona wanyama wengine sijui hao wanapiga kelele pale. Ndipo yule bwana akaamini kama kweli pale pana wadudu, pana wanyama wale. Basi sisi tukaondoka usiku ule ule tukafika hapa mjini. Hili lilikuwa ni tukio ambalo kwa hakika ya Mwenyezi Mungu, kama si uwepesi, kama si kuamini kwamba sisi tuko katika safari haswa za kiucha Mungu, naamini kwamba kama ilikuwa ni safari za nje za ucha Mungu tungekwisha liwa. Lakini Mwenyezi Mungu akaweka mapenzi yake, yule mnyama akapozwa pale pale na akarudi, hakutudhuru.